Hali ya kuifananiza na ile talaka. Kwa hiyo tayari mahari hapo ataipata nusu, ndio atakayoipata mahari hiyo. Kwa hiyo pia ha?
Mahari milioni 1, tano na mke tano.
Eh. Sio kwamba mume achukue tano na mke tano hapo itakuwa kama vile wote wamechukua mahari. Mke achukue tano alafu tano iliyobakia irudi kwa mwenyewe, asitoe, aendelee na matumizi mengine. Lakini sasa tukiwagawia wote wawili sio. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo moja katika sababu inayosababisha na mahari itokee nusu ni kumuoa mwanamke kabla ya kumuingilia, basi hapo tayari mahari inapatikaniwa nusu. Na pia vile vile unaweza ukaoa mwanamke ukamuingilia, lakini baadaye sawa eh? Hapa nasemaje? Ikawa umemuoa mwanamke hujamuingilia, mahari inapatikaniwa nusu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili pia vile vile ana haki mwanamke kupata mahari yake nusu ikifikia hatua ndoa imekatika, lakini sababu hasa zinazozungumzwa hapo ni mume ndio aliyosababisha mwenyewe kuvunja ndoa. Sawa. Pia vile vile inahitajika nusu ya mahari. Kadhalika pia vile vile sawa, itapatikaniwa nusu ya mahari ikifikia hatua labda mama amemnyonyesha mkwewe wa kike au wa kiume, sawa. Sasa unaweza ukashangaa sasa mtu mzima ananyonya vipi au sio? Lakini itafikia hatua sasa ukakuta kuna mtu labda amefikia jukumu la kuweza kuposa mtoto mdogo, si aposwa eh? Mtoto kile kimeposa hichi bana, kikikua hichi bana hichi, basi tumalizana kila kitu hapa hapa, lakini kikikua hichi basi itakuwa tayari ndio mke. Kwa hiyo ikafikia hatua sasa baada ya kuonekana hali kama hiyo ikabidi aishi, lakini ghafla ikawa amechukuliwa na bibi yake kule. Baada ya kufika kwa bibi yake kule, bahati mbaya yule mtoto wa kike akaenda akapewa titi akanyonya. Ziko njia nyingi, lakini ala kulli hali ni kwa sababu hizo.
Na hapo sawa, mwanamke kama huyo kawanyonyesha mfano na mama yake yule mume, je, hapo inafai kumuoa yule
Hapo I see. Ikiwa ni mwanamke ambaye labda mmeishi pamoja, mmekulia pamoja katika mitaa, lakini kafikia hatua titi ulilonyonya wewe kwa mama yako na yeye naye pia vile vile amenyonya, sawa eh? Lakini na huko kunyonya nako pia kumewekwa sheria. Kunyonya nako pia kumewekwa sheria, kuna idadi ya yale makutu yale ya kunywa, sawa. Kuna muda maalum uliowekwa, lakini isifikia hatua ikawa ambua huyu amenyonya titi la mama huyu, lakini kumbe kunyonya kwake alikwenda kufyonza tu kama dawa, au kwa kuhesabiwi kunyonya. Kwa hiyo kunyonya pia kuna nini? Kuna sheria zake. Umeeleweka eh? Allah akituafikisha inshallah, tutakuja kufika kwenye mpangilio wa sheria za kunyonya ni kiasi gani, ili aweze kujulikana kwamba huyu sasa hastahiki tena kuolewa na mtoto wa mama huyo. Ameeleweka. Allahu wa rasuluhu a'lam. Tuendelea.